Salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, leo tutaongelea masala ya an-nawaqidul wudu. Kuna mambo ambazo kwamba zinapelekea mwanadamu udhu wake uwe haimruhusu yeye kufanya ibada, lazima arudie kutawadha. Kuna baadhi ya mambo yakikupata itakuwa kama una udhu, udhu wako umevunjika, yaani maana yake itakuwa haitoruhusu tena kuendelea wewe kuweza kufanya ibada nao, lazima ufanye upya. Nawaqidul wudhu kwa lugha fupi, ulama wanaita kwa alhadathul asghar, wanaita kwa hadathi ndogo. Hadathi ndogo maana yake ni kila kisababishi cha udhu, kila kinachokufanya wewe utawadhe inaitwa alhadathul alasghar. Nawaqidul wudhu ni mambo manne kwa lugha fupi, ambapo kama ndio itaeleweka zaidi. Katika yale mambo manne, ya kwanza inaitwa zawalul aql, kuondokewa na akili. Kupotelewa na akili, ulama wameigawanya sehemu mingi sana. Kuna baadhi inaruhusiwa akili ikapotea na udhu wako bado upo. Akili yawezaondoka kwa kulala, na kulala iko mara mbili, kuna kusinzia na kuna kulala. Kusinzia haivunji udhu, kulala inavunja udhu. Kulala kwa kulala inavunja udhu, kulala kwa kukaa kwa mfumo maalumu haivunji udhu. Namna alivyoketi ustadh, lau akasinzia mpaka kalala alivyokaa hivyo mpaka magharibi, itaadhiniwa magharibi na udhu wake bado, kwa sababu kuna hadithi inasema al-ainan wika'u sa'id, macho mawili uchunga mwili mzima. Yaani leo uko macho, sidhani kama unaweza kushuka hivi hivi, lazima ujipange, utaangalia kama kuna watu. Wa fi'lan kuna baadhi ya watu hawatokufanya wewe ushtuke kushuta, marafiki, uko nyumbani mwenyewe, lakini kuna baadhi ya sehemu huwezi kubali kutoa hewa ukiwa uko macho. Lakini ikiwa umelala, hata kama uko bungeni pale utashuta tu. Uko almuhimu, hautokuwa na program, hautokuwa na mpangilio pale unapolala. Lakini ikiwa umekaa na huku umelala, ni ngumu sana shuzi kutoka, kwa sababu itakuwa imezibwa, umeikalia ile hewa haina free ya kutoka. Kwa maana hii, ikiwa mtu atalala kwa kukaa kwa namna alivyokaa ustadh, udhu wake hautovunjika. Lakini akalala walivyolala hawa ndugu, akalala kwa kuegemea, akalala, almuhimu ile makalio hakuikalia vizuri na amepata usingizi, akili yake imepotea, udhu wake umevunjika, hata kama uko msikitini, hata kama uko kwenye swala. Ukitahamaka tu nenda utawadhe urudie swala. Hii nukta lazima muelewe sana. Kuna kupotolewa na akili kwa kulewa bisuk, hii pia inavunja udhu.
Kuna kupotelewa na akili kwa kupata wazimu inavunja udhu. Kwa kutokwa na kupotelewa na akili kwa maana ya kuzimia, al-ighma. Almuhim, sampuli yote inapelekea mwanadamu akili yake itoke katika system inavunja udhu, isipokuwa kulala kwa mfumo tulioeleza. Hii nafikiri imekaa vizuri. Hii ni ya kwanza. Ya pili, al-kharij min ahadi as-sabilain. Al-kharij min ahadi as-sabilain, chochote kinachotoka kati ya njia mbili. Mwanadamu kuna sehemu mbili ya kutoa haja, ana sehemu ya mbele, ana sehemu ya nyuma. Hii sehemu mbili kikatoka chochote, hata hewa, yani maana yake kushuta tayari wewe hauna udhu. Chochote kikatoka tupu ya mbele au tupu ya nyuma, wewe udhu wako ushavunjika. Iwe jiwe ataka au litoke, udhu wako ushavunjika. Nikienda kukojoa, udhu wangu ushavunjika. Kule kukojoa tu, sio kwa kuwa nimekuwa na najisi, la, kule kutokwa na kitu tu katika tupu ya mbele au tupu ya nyuma ishapelekea wewe udhu wako utakuwa hauna. Isipokuwa kitu kimoja peke yake kitokea hakivunji udhu, lakini unatoka katika daraja ya udhu unaingia katika daraja ya kuoga, yenyewe ni manii. Illa almanii, manii ikitoka katika tupu ya mbele udhu wako haujavunjika, lakini huwezi kuswali kwa sababu umetoka katika hadhi ya kutawadha, umepanda katika hadhi ya ghusl, lazima uende uoge. Haya, mfano mimi nimekaa nikatokwa na manii, nikaenda nikaoga bila kugusa tupu yangu, nikaoga kwa namna yote, kwa sawa. Almuhimu mimi sija au ni gloves, almuhimu mimi sijagusa tupu yangu mimi, udhu wangu upo na sala yangu sahihi. Naam, udhu wako upo na sala yako ni sahihi, kwa sababu khurujul manii la yunqidhu alwudu, kutokwa na manii haivunji udhu. Shida ni pale waenda kuoga umeshuta huko choni, shida umeenda kuoga umekojoa kule choni, shida umeenda kuoga umejigusa. Ikiwa haujajigusa na kushuta na kufanya haja ndogo wala kubwa, udhu wako upo, oga, rudi swali. Full stop. Lakini kando na manii, chochote kitakachotoka, kiwe damu iwe maji, chochote, alkharij min ahadi sabilain min nawaqid alwudu au min mujibat alwudu kwa lugha nyingine. Ya tatu, iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin ajnabiyaini kabiraini balagha hatta ash-shahwati bila haja. Iltiqa'u basharatayn rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini bila haja, kukutana ngozi mbili ya mume na mke waliokuwa shabalighi, yani maanake wamefika hadhi ya kutamaniwa. Mwanamume naye amefika kiwango cha kuweza kutamaniwa na mwanamke, na mwanamke pia amefika kiwango cha kuweza kutamaniwa na mwanamume, wakagusana kwa ngozi bila kizuizi, bila nguo, wakasalimiana kama kwa mkono, udhu wao wote wawili umevunjika. Inuka kamili vizuri. Inda Shafiia, ngozi mbili yakigusana, ngozi kwa maana ngozi zikagusana, wawili wale wakubwa wanafaa kuoana, ngozi zao zikagusana bila kizuizi, udhu wao wote wawili wamevunjika, Zimevunjika, lazima waende watawadhe waswali upya. Siku moja nilikuwa naeleza masala haya haya sehemu, nikimaliza moja akaniambia, ustadhi, mke wangu univunjia udhu. Kaambia, shekhe, wewe mke wako si ulimuoa wewe? Kwa nini ulimuoa? Sisi tulisema wanaofaa kuoana. Sasa wewe ulimuoa kwa kuwa anafaa kuolewa, unafaa kumuoa. Kwa hiyo nakuvunjia udhu, kwa sababu mke wako si mamako, si dadako, sio shangazi, sio khalati, mke wako. Yaani mpaka ukamuoa kwa sababu unafaa kumuoa. Kule kufaa kumuoa yapelekea ni mtu unaweza kumtamani kishawa. Kule kumtamani kishawa kwa madhhab Shafi'i ukamgusa bila hai through, udhu wenu nyote wawili mmevunjika, ila al-Maliki. Imam Malik wake anasema ila kwa matamanio, yaani ukamgusa mke wako kwa matamanio ukamshika, kama una udhu utakuwa umevunjika. Inda Shafi'ia la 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 la, hata kama ni kwa bahati mbaya. Bahati mbaya tumegusana tu, mimi nimetawadha na msikitini, yeye aingia nyumbani chumbani, tukagusana, bahati mbaya ushavunjika. Inda Shafi'i. Shafi'i katika masala ya mume na mke amekaza sana, kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba yataka kuchungwa kwa hali ya juu sana. Ulama wengine kidogo wameimezea mate ama wameifumbia macho, lakini Shafi'i la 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 la, mke wako atakuvunjia udhu kwa sababu yeye ni ajnabi, yeye wafaa kumwoa, ndio kumwoa. Ile lazima mnielewe vizuri. Kule kwa unafaa kumuoa mpaka kumuoa kwa wako nyumbani, maana yake waweza kumtamani. Kule kuweza kumtamani ndio ikapelekea na kuvunjia udhu. Almuhim, kwa lugha fupi, ngozi mbili, mume na mke wanaofaa kuoana na washakuwa wakubwa, zikagusana, udhu wao wote wawili zimevunjika. Sio kwa aliyegusa, la aliogusa na alioguswa, allamisu walmalmus, wote wawili. Hii nukta lazima nieleweke vizuri tafadhali, na ikiwa kuna swali inshallah itakuwa mwisho. Ya nne ya kumalizia, masu alfarj au masu qubuli adami au halaqati duburi bibatni rahati au butuni al-asabi. Masu na lams, katika kugusana kwa ngozi, hii nukta mnielewe vizuri, ni mwili mzima isipokuwa sehemu mbili peke yake, kucha na nywele, yaani nywele kwa nywele au kucha kwa kucha ikagusana, hizo mbili peke yake, kwa sababu sisi tunasema iltiqaul bashara, kwani kucha ni ngozi, kucha sio ngozi na nywele ni ngozi. Tumesema ngozi zipatane, sio kucha. Lakini katika farj ya masul farj lazima yuko mkono. Masu qubulil adami, kugusa tupu ya mbele ya mwanadamu, au halakati duburihi, au tupu yake ya nyuma, bibatni raha, kwa matumbo ya viganja. Maana yake hata kama niko kwenye swala, hata kama niko na udhu, nikajisikia kwamba nahitaji kujikuna, nikajikuna kwa hivi tupu yangu, udhu wangu upo, kwa sababu lengo sio ngozi na ngozi gusa, lengo ni mkono iguse tupu, na mkono kwa sheria ni hapa ndani. Kisha akasema batni raha ni hii, butun asabi ni hii, naweza kugusana hapa kwa sababu ruusul asabi haimo. Kwa idda wasamehewa.
Kwa hiyo kama ni kugusa tupu ya mbele na nyuma, iwe kwa mkono na ndani ya mkono, sio juu, matumbo ya viganja, bibatni raha. Na hii ulama wamesema hata kama imekatwa, kijana mdogo ametahiriwa ngozi, kile ngozi kama kimetahiriwa kimekaa sehemu, ukakishika na una udhu, udhu wako ushavunjika, kwa sababu al-ibratu fil mas, sio kwa lazima ikawa imeungana mwenyewe. Mazingatio kwamba hiyo ni tupu ya mwanadamu na umeigusa, imeungana mwenyewe, imekatwa, imezikwa, ishakauka, hiyo al-ibra qubul au dubur adami, tupu ya mwanadamu iwe ni ya mbele iwe na nyuma, umegusa. Na kwa hii katika qubul, basi qubul au dubur, iwe ni yako, iwe ni ya mtu ambao kwamba wafaa kumuoa, iwe ni mtu hufai kumuoa, iwe ni mtoto mdogo, mtoto wako mdogo, hata amezaliwa sasa hivi, wataka pengine ni mama mtoto wako simtambisha akagusa, udhu wake shavunjika. Katika masul qubul au dubur ni iwe ni tupu, hata kama mtoto amezaliwa sasa hivi, hata kama huyo ni maiti uliomgusa ni maiti unamuosha, hata kama ni tupu imeanguka, hata hujui mwenyewe nani. Almuhim ni isiguswe tupu na wakati kuna udhu. Lakini kwa kuna hail, kuna gloves, kuna hail juu ya nguo, kuna hail. Almuhim kwa namna yoyote ambayo kwamba hukuibashir, huku haikuwa through, lazima kuwe kuna kitu katikati. Ikiwa umegusa juu ya kitu wasamehewa, lakini ikiwa umegusa through, sheria haisamehi, lazima uende utawadhe upya. Kwa lugha fupi, mambo ambayo kwamba yanapasa mwanadamu kurudia udhu wake ni mambo manne. Ya kwanza, kupotelewa na akili. Ya pili ni chochote kinachotoka tupu ya mbele au tupu ya nyuma, mkojo, haja kubwa, haja ndogo, damu, chochote isipokuwa manii peke yake. Ya tatu, kugusana ngozi mbili ya mume na mke waliokuwa wakubwa, wanafaa kuoana. Manake mamako hata msalimia kwa msuku, dadako hivyo hivyo, hakuvunji udhu kwa sababu hufai kumuoa. Ya nne ni kugusa tupu ya mwanadamu, awe ni mkubwa awe ni mdogo, au iwe ni yako iwe ni ya mtu mwingine, iwe wafaa kuoa iwe hufai kuoa, awe ni mdogo amezaliwa sahi, kiwe tupu kimekatwa, kwa namna yoyote ukagusa tupu ya mwanadamu kwa matumbo ya viganja au kwa matumbo ya vidole ukaigusa bila kizuizi, udhu wako umevunjika. Nafikiri kufika hapa nimeeleweka vizuri. Kuna mtu yoyote hajaelewa katika haya masala? Kuna mtu yoyote hajaelewa vizuri?